Kabla sijazungumza mambo mengi, nitumie nafasi hii kukushukuru sana. Kwanza kwa imani yako kubwa uliyoijenga kwangu. Wakati unaniapisha kwenda Kagera, uliniambia, mwanangu Chalamila, nadhani akili imetulia na sasa umekuwa. Msipige makofi kwanza. Mheshimiwa Rais, nakuthibitishia kwamba haya majukumu ulionipa yamenikuza mara mbili zaidi. Tegemea mambo makubwa kutoka kwetu kwa ushirikiano mkubwa sana na wakuu wangu wa wilaya wote ambao wako hapa, madas, wakurugenzi ambao wako hapa. Tunaanza na Mwanahamisi Saidi Amini Saadi Mtambule, ndugu yangu Halima Bulembo, ndugu yangu Komba, ndugu yangu Mpogole ameondoka kidogo kwenda kumsindikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wote hao Mheshimiwa Rais, na kuahidi kwamba tutashirikiana nao kwa kiasi cha kutosha ili kuweza kusogeza maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa siku ya jana nimeanza kazi katika mkoa huu na tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kutatua matatizo ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Wewe Mheshimiwa Rais ulimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa hakika kwa weledi wake mkubwa aliweza kumaliza mgogoro ule. Lakini naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kwa kadri ambavyo mimi nimekushakaa na viongozi wenzangu, kwamba hii tabia ya migogoro mpaka inafika katika ngazi yako kwa kweli haitajirudia tena, na naamini inawezekana tumekukwaza kwa kiasi cha kutosha, na utusamehe sana. Sisi tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba matatizo yote yanakwisha. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, hapa Ubungo pana mitaa 90, pana kata 14, pana majimbo mawili ambayo yana wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Moja ya matatizo yaliyokuwepo hapa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni maji. Lakini hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, umetoa bilioni 70 ambazo zimefanya utekelezaji mkubwa wa mradi kwa kujenga tanki kubwa pale Tegeta A ambalo ni tanki la lita milioni 5 litakalo supply maji katika wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini vile vile katika kutatua matatizo haya wananchi, umejenga pia tanki jingine kubwa pale Mshikamano ambalo ni tanki la lita milioni 6 kwa bilioni 4 na milioni 500 ili kuhakikisha adha ya wananchi katika kukosa maji inakwisha hapa kwetu Ubungo. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nakushukuru sana na asante sana, usituchoke katika kuendelea kutatua matatizo ya wananchi wetu. Lakini vile vile tulikulilia sana kuhusiana na mambo ya barabara. TARURA katika wilaya yetu ya Ubungo wanahudumia kilomita 546 na kilomita 546 mtandao wao wa barabara, Mheshimiwa Rais umekwisha toa fedha nyingi. Lakini hivi ninavyoongea umekwisha toa fedha si chini ya bilioni 6 ambazo zimekwisha anza kufanya kazi. Na pesa hizi bilioni 6 zimeanza kufanya kazi kutoka pale njia kuelekea Makoka pamoja na barabara zingine zikiwemo zile barabara za King'ong'o. Wewe Mheshimiwa Rais, katika mtandao huu wa kuimarisha barabara na kupongeza, lakini najua umezidi kutupatia heshima kubwa sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa hasa pia katika wilaya yetu ya Ubungo. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Lakini hapa kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kwa wenzetu wa Azam Media. Kazi kubwa ambayo wameifanya hapa ni ya kuwekeza kwenye intellectual wealth. Wamewekeza kwenye brain. Vijana ambao wanawatumia hawa wote waliosimama kwa kweli wana ubunifu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Rais, tangu mwaka 2008 nakumbuka wakati timu ya Azam ikipanda daraja, kwa kweli teknolojia iliyokuwepo wakati ule ilikuwa frequency moja unapata channel moja. Lakini leo tupo kwenye frequency moja unapata channel 30. Hebu tuwapigie makofi makubwa sana kwa teknolojia hii kubwa sana. Inawezekana nikizungumza mambo ya frequency haya mtanielewa sana, lakini kaka yangu Nape atakuja kuyafanua vizuri sana hapo baadaye. Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kukuahidi kwamba mkoa wa Dar es Salaam upo salama sana na upo kwenye mikono salama. Moja ya hotuba yako ambayo umekuwa ukisisitiza ni kufanya kazi kwa ushirikiano, kuwe na coordination. Na mimi hili nakuthibitishia kwamba mkoa huu upo kwenye mikono salama. Hatutahitaji hata siku moja kwenye baadhi ya maofisi yetu kuwa na watu ambao ni wala rushwa, Watu ambao wanapenda majungu, watu ambao hawana ushirikiano, watu ambao hawatekelezi na kuportray sifa yako Mheshimiwa Rais. Na mimi nakuthibitishia kama kuna hali yoyote ya unyang'anyi, ya rushwa, ya dhuluma, yote haya na wakuu wangu wa wilaya wale tutakwenda kuikomesha kwa pamoja na kusikiliza zaidi Watanzania wenzetu hamu ambayo wanayo kutoka muda mrefu. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesema naomba uendelee kuniamini na naamini utaendelea kuniamini pia. Asante sana kwa kunisikiliza. Rais Samia hoye!